Nimekishika chungu hiki juu ya kaburi lako Nikita, nimekuja kuomba uniachilie maisha yangu Nikita. Chungu hiki kivunjika, na wewe Nikita, naomba utoweke katika maisha yangu.
Jamani, shoga zangu timu hatushindi. Nimewaiteni leo kuna jambo naomba tuongee.
Ehe, umeanza tena Rukia Midepo. Haya, kuna kitu gani nataka kutuambia shoga yangu? Maana ngoja nikusikilize hapo, masikio yako wazi nitakusikiliza. Kuna nini tena?
Kuhusu birthday yangu wiki ijayo, na sitaki kabisa ile jambo tulisogeze mbele.
Hiyo birthday yako shoga yangu imenijia vibaya. Nimeachwa. Na mimi nishakuwa Sarafina dada, nimeachiwa. Nimepigwa kibuti.
Sasa rafiki yangu Aisha Midabuko, kuacha kwako na birthday yangu kunahusiana nini? Usi na mwenzangu nao unaniambiaje?
Shoga yangu, mimi kama Aisha Midabuko sina chochote, wote sare sare maua.
Mimi naona shoga zangu mnataka tu kunisusia birthday yangu. Na mimi sitaki kabisa kuipeleka hii shughuli mbele. Lakini mbona nasikia Bivuma amepata mpangaji mpya?
Hey, jamani, mtaa huu watu hawana dogo. Yaani umbea tu ndio umewajaa. Mpangaji mwenyewe mpangaji basi. Mpangaji kichuchumio tu.
Mpangaji kichuchumio ndio nini? Mbona kuchekesha?
Mpangaji kichuchumio maana yake mpangaji ungaunga mwana. Yaani yeye mwenyewe ungeunge mambo yake ndo apange. Kodi yenyewe katoa miezi miwili 60,000. Na kama unavyotujua humu ndani tuko wengi.
Hamna kitu shoga yangu. Hapo hapo hamna kitu.
Habari za saizi majirani?
Salama. Alo ya kigodoro.
Mekilaweka maji.
Jamani, sasa kile kigodoro gani jamani, nchi moja. Sasa analala kwenye godoro na analala sakafuni. Mwisho tena kila la mara leo mbavu, mabega, juu acha amenibeba, kumbe kigodoro chake ndo kinachomuumiza. Kigodoro kimeisha kama ulimi. Kigodoro! Kwa mpangaji huyu shoga yangu, humu ndani ya ami. Yaani ya ami na kodi yenyewe ndio miezi miwili. Dada ya ami mshaanza kumlegezea hapa mwanzoni kwa mwisho dada haami. Utasikia kabisa sina, mtangoa mtafunga mtaanza kufunga makufuli, atavunja. Mtangoa kitasa dada atalala mlango wazi. Mwisho wa siku yani mpaka mtakuja kung'oa mabati ndio atajua mundani kweli sitakiwa ataama.
Huyo sasa ndo mpangaji wake, mama yangu Bivumi. Kazi yake kuendesha mikokoteni, anauza maji.
Na hiyo kazi ya maji tu hapa mtaani shoga yangu atapata. Maji tu hapa kwa na shida ya maji, atamaliza madumu yake kama chizi. Ila kwangu mimi shoga yangu atanichotea bure.
Aisha, naona ushajiweka tayari kwa muuza maji.
Dada mule, dada Bivumi kweli kayakanyaga.
Na kaya kanyaga kweli yo Bivumi. Mimi hata yanihusu mambo yake, mpangaji wa kwake mwenyewe.
Dada. Dada, samani kidogo.
Bila samani, kuna semaje?
Zamu yangu nilikuwa naelekea bafuni.
Zamu yako mbona bafuni hakuna mtu? Hivyo kaka unajielewa kweli akili nzima kweli wewe? Eh? Afu sikuelewi. Unaona kama sura ngeni ngeni mpya humu ndani.
Alafu wewe dada usinitishe, unanipandishia sauti. Mimi nakaa chumba hiki hapa, naitwa Nixon msukuma makokoteni ya maji.
Oh wow. Umeongea vizuri.
Basi mimi naitwa Mama Jeni, mpangaji mwenzako humu ndani. Bafu likiwa wazi, unaruhusiwa kuingia. Mtu yote anaingia. Karibu.
Ah, sasa nikaribie wapi? Mbona naye huyu ananipa mtihani huyu? Hey.
Eh? Wewe kaka vipi? Mado kama mwenyewe ndoo.
Samani we dada, hivi jina lako ulisema unaitwa nani?
Unaona sasa ndio maana nikwambia akili yako inaingia na kutoka. Mimi nikwambia naitwa Mama Jeni.
Samani Mama Jeni, mimi nilikuwa naelekea bafuni. Wewe mwenyewe si umesema mtu anaingia na kutoka.
Umenielewa nini? Hebu niangalie. Unanionaje kwanza? Nisaminishe, unanionaje? Eh? Uzuri wa nyumba ni choo. Vipi? Choo ipo?
Choo ipo. Choo ile pale, choo na bafu.
Kweli wewe hujielewi. Ila usijali. Mimi naangalia maokoto. Upo. Japokuwa najua maokoto hakunipa wewe hauna. Nitakufikiria, naweza kukutunuku. Wakati mwingine sisi tunaodanga au tunaangalia show show.
Kweli Mama Jeni, shoo shoo shoo.
Hey, hara ya Mama Jeni, maokoto hayo kama nayaona. Karibu kwenye mfumo.
Ananikaribisha kwenye mfumo. Ana maana gani? Kiatu changu chenyewe kilidondoka mbali. Kwanza hapa nimerowana hata kuzima. Haya maji yenyewe kwanza yananitosha. Mimi mwenyewe siogi. Mimi mwenyewe nauza maji na ugarobo.
We mdada, we mdada. Samani, naomba kuzungumza na wewe.
Ongea haraka dada, na kusikiliza. Huu muda wa vikoba tushavurugwa sasa hivi.
Mimi naitwa Nikita, ni mke wa Nickson.
Nickson ndo nani? Hebu nieleze dada yangu, shida yako ni nini kwani?
Nickson ni mpangaji mpya katika nyumba unaoishi wewe. Sijui umenielewa?
Hey. Ha, dada, unamzungumzia yule mbeba maji? Msukuma mkokoteni. Haya sasa kafanyaje?
Sasa hivi naongea kiustaarabu na kuonya. Yule ni mume wangu, achana naye.
Excuse me? Dada, nikwambie kitu. Yule ni msela. Kaja hana mke, sijaona mke wala mtoto. Upo nyonyo. Alafu mimi nadanga. Nachoangalia mimi ni pesa. Iwe kaitoa kwenye maji, kwenye mkokoteni, sijui namgea mimi, hiyo alinihusu. Na kingine shoga yangu, kama ulikuwa hujui nikukumbushe tu, cha peke yako kaburi. Upo nyonyo? Kaa kwa upole mama, sawa?